Lakini pia Dullayo ameeleza E News ya EastAfricaTV kwamba ana uwezo wa kunywa bia lakini sio kama walevi wengine, au sio bana? Yes, ye bana, so Teja au vipi? Anamuona kwenye magazeti wanamchafua, wanaandika vitu vya ovyo ovyo, but au sio, kwa sababu yeye ni star, ashtuki na wala tishiki kwa chochote kile. Anapiga story zaidi na E News ya EastAfricaTV. Dullayo.
Yani ndio hao watu ambao kama hizi unaona hii news pia umenifuata, ni rafiki zangu nawapenda sana.
Mtu mkubwa.
One love. Nawapenda.
Stori zikawa nyingi mwanangu, nasikia siku hizi Dullayo hafai.
Ehe, hapo sasa. Mnaomba hiyo soda yangu.
Dullayo siku hizi tunamuokotaga kwenye mitaro.
Nimesikia.
Eh?
Na mimi nimeona kwenye magazeti, nimeona kwenye nini. Na wewe uliona nini?
Mimi nimesikia mtaani hizo.
Kwamba
Dullayo siku hizi tunamuokota huko airport.
kafanyaje, anapanda ndege?
Yaani anabwia pombe, kitu kinaitwa ulabu. 24 hours Dullayo yuko vizuri.
Lakini nimemkuta Dullayo anakula soda.
Asi inawezekana tunaigiza mwanangu, si unajua hii kamera.
Kila siku mtu ukiwa celebrity unakutana na vitu vingi sana.
Oh yeah.
Mimi naweza nikawa nakunywa sawa, lakini unywaji wangu ukawa tofauti na mnywaji mwingine. Kwa mimi naweza nikanywa labda matangazo. Mimi naweza nikanywa bia, labda nikakaa sehemu na nikanywa bia, lakini unywaji wangu ukawa tofauti na mlevi. Ila sasa ule mlevi ndo atengeneza mazingira ya kuonekana kwamba mtu fulani anakunywa sana.
Okay.
Ndio maana watu wengine wanakunywa chumbani, watu wengine wanakunywa wapi, hadi wengine walikuwa na chooni. Kama unakumbuka kuna kipindi
Popote pale unafanya.
kwa hiyo
Hii kuandikwa kwamba Dullayo ni mlevi anakunywa na nini, kama umesema uliziona kwenye magazeti, zina kudisappoint?
mimi sijawahi. Ingekuwa hivyo labda ningekuwa sasa hivi ningekuwa mteja. Kama ningekuwa mlevi wa hivyo walivyokuwa wananisema, kwa sababu ubaya ni kusikia. Kwa hiyo mimi kwanza sijali yani.
Ujali.
Najua mimi ni celebrity, kwa hiyo naweza nikasemwa kitu chochote. Leo wewe unaweza ukawa na mimi na kesho ukawa na mtu mwingine, mtu akakusema tu kwa sababu Tina uko na mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani. Wakati mwingine hajamuona, ila ni kwa sababu ni celebrity. Kwa hiyo mimi kwangu mimi hainijali, sijalishi.
Na hawa sasa ambao kutwa kucha wanasambaza hizi story basi kukuona kama mimi nimekuona hivi ninja wangu, ni nini wewe unachowaambia? Hata kama wewe ni celeb, lakini kuna wakati si vyema kuchafuliwa jina lako kama ni kitu ambacho hufanyi.
Cha kwanza mimi nawapenda sana. Alafu cha pili nawaombea kwa Mungu na wao waweze kuwa na jina kama la kwangu, ili mradi na wao wachafuliwe, kama watachafuliwa watasemwa mazuri, lakini siwaombei mabaya, wao wanatafuta majina.
Okay. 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 Okay.
Kwa hiyo sijui.
Kupitia jina lako. Kupitia jina
Kwa mimi nawapenda, yani mimi sina shida nao.
Wewe unaishi.
Kwa mfano ningekuwa na mwanya wangeniambia nina pengo. Ningekuwa kwa mfano ukiwa celebrity utaambiwa vitu vingi tu.
Okay. Ila Dullayo ni yule yule.
Mimi ndo yule yule uloniachaga leo unanipotosha. Chezea mabinti wa mjini wewe.
Hizo stress sasa za mapenzi hizo. Nasikia zimemmaliza kabisa Dullayo.
Ukiona jina kubwa basi unakutana na vitu vingi sana na maneno yanakuwa mengi sana.
Na watu wanajiuliza hela za kunywa Dullayo anazitoa wapi wakati hatujui anafanya kazi gani?
Na hajakupa.
Na hajaomba.
Sasa maana yake nini? Kwa hiyo nyinyi pia mnatakiwa kujiuliza.
Nje ya muziki Dullayo anafanya nini?
Dullayo anafanya kazi, Dullayo anapata show. Nilikujibu hapa, nilikwambia kwamba Dullayo anafanya kazi ambazo zinaishi.
Okay.
Sasa kazi ambazo zile zinaishi, we leo ukiimba nyimbo sijui, kwa mfano nikutolee mfano unanitaka kuniletea ugomvi we.
Bia tamu.
Sikiliza, ndio haya mambo
Sikwambie mtu kitu.
hamna. Sikiliza bana. Yaani kwa mfano leo nikaanza kusema labda Si nianze chai nianze mkate. Nikaanza kusema sijui, labda nikaanza kusema mbao yangu imevunjika, mbao yani mbao yangu imevunjika. Basi utakuta nyimbo hiyo inapigwa, mtu kumbe kuna mbao yake ilivunjika huko, sijui hajalala. Unajikaa unajiuliza, lakini mtu unaimba kama mida ya kazi mpenzi acha niwahi kazini. Ndio nyimbo za kuishi. Mtu analima huko, yuko na jembe analima, anatafuta kazi, labda saa nyingine labda hiyo kazi ndio inamfanya labda yeye ndio apate pesa, maskini ya Mungu. Kwa mtu analima kule, wewe unakuja kumwambia mbao umechanika, anakuona wewe una akili kabisa.
Sauti bado ipo.
Kwani hapa nilikuwa naimba sauti ya nani?
Hem, tupigie hiyo mida ya kazi.
Mchokozi huyo. Unadhani mpenzi bila ya kazi nitarudi lini? Ah, hii mida ya kazi mpenzi acha niwahi kazini.
Ulayo.
Sio mimi au?
Mwenyewe kabisa yani.
Naambie. Ah, Big Black. Eh bwana, solid ground ya pale.